Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Bas, sasa nawashukuru sana. Hii ndio ile siku chairman kama mimi Mr. King. Yaani kwa Kiluhya ama Kizungu wananiita Mr. King. Mimi kama chairman wenyu mlinichagua kwa si mnajua kazi ile nafanya. Sasa kazi iko hapa, nataka kwanza kuanza na nyinyi kama members. Ile pesa si mnakumbuka tukifanya ile kugawana nyama. Ng'ombe tulinunua ng'ombe mzuri. Ama namna gani? Tulipata ng'ombe?
Tulipata tena nikapata matumbo.
Basi wewe ulipata part gani?
Nyama ilikuwa tamu.
Basi wewe uliagiza gani?
Kichwa tu.
Basi. Sasa wewe ulikuwa wa mguu wewe?
Ndio.
Huyu naye anapenda mkia namjua. Wewe ni kama ulikuwa mkia shule wewe. Mkia ndio ulikuwa unalilia.
Ni mimi niko sure hiyo pesa iko.
Ah, hii chama yetu si unaielewa?
Kwanza nilipata nyama mingi.
Si unakwambia kama nyama ulipata mingi, si pesa pia iko.
Kwanza walikuwa wananiambia ati tutapata kilo 15, lakini nilikuja nikapata kilo 20.
Si nakwambia nyama, sisi tungekuwa watu wa basi tungekuibia.
Ni kama mlinunua ng'ombe kubwa.
Sisi ndio watu sasa. Tunakwambia next time ukiingia hii chama unafaa tukue share hata mbili.
Ya chama nimekusikia.
Mimi ndio nafanya kwa hiyo kazi. Sasa wewe kama ulipata pati mzuri, sasa uko sawa. Wewe sasa nakuelewa.
Sawa chama.
Wewe tulia. Nataka tuambie chama, mimi kama chairman niongee na treasurer wangu.
Yeah.
Treasurer anajua pesa iko.
Chama nimekusikia.
Ba sasa wewe tulia.
Yeah.
Pesa yako utapata ulipe school fees tena Nairobi nyingine utarudi nayo Nairobi.
Sawa chairman.
Unakaa kama Nigeria. Wewe nakumbuka vizuri na kudai shilingi 200 kwa hii kitabu yangu haiko. Mbona hukutoa hiyo 200 iko wapi?
200 ulizeni secretary.
Secretary? Secretary ndio mwenye aliandika hii kila kitu hapa. Naona wewe hata aliandika hapa akakuweka star. Hauna 200 hukulipa hapa. Sasa wewe tukipeana pesa 200 wewe hakupati. Ulipea 200 ya secretary. Secretary. Kwanza niongee na secretary. Wewe si kila hiki kitu ndio uliandika wewe. Mbona sioni hapa kwa wewe mwenyewe ndio umeweka. Hii ni handwriting yangu ama yako? Si ni yako hii?
Handwriting ni yangu.
Sasa mbona umeweka star kwa moja naona less 200 shilingi 200 ya Kenya?
Bwana chairman.
Yes.
Wanachama.
Tuko pamoja.
Wanachama.
Tuko pamoja.
Tangu lini secretary akapewa pesa?
Sasa mimi ndio chairman. Na pesa tunapeanga secretary. Tunapeanga nini? Treasurer. Mbona ulipea secretary pesa ama treasurer?
Mtanisamehea uzee tu. Nakumbuka nimepea huyu.
Ulipea treasurer pesa?
Nilipea treasurer
Na chairman, na mimi kama chairman mbona sikujua? Na secretary pia mbona hakuandika hapa akakuweka 200? Ulimpea mkia hapa mlikuwa mmeenda kulewa.
Nilimpea huko tukiwa tumeenda kulewa huko.
Huyu mtu anaongea aje? Ni kama amelewa bado ama namna gani? Treasurer. Huyo mbudi anasema nini? Kama wewe kijana, mbona umelewa ama nini? Mara ulipea secretary, mara ulipea treasurer, uko karibu kusema ulipea chairman. Sasa before ufikie mimi, wacha kwanza nipee treasurer aongee. Aseme kama ulipea hiyo pesa ama hapana. Sababu hii strike hapa lazima ulipe. Treasurer, tuambie anything. Unasema nini?
Hii mambo yenye anasema, hata simuelewa anasema nini.
Pia wewe umeelewi? Ai, sure.
Wewe ulilipa kwa ndoto?
Huyu kijana, wewe ni bangi unavuta ama nini chai? Umekunywa chai mingi ama ni chakula mnakula sana? Unajua huu msimu wa kuvuna mkikula sana mnasahau.
Watu mko na michezo kweli?
Sasa secretary ndio yeye amesema hakupea pesa yote. Treasurer ndio huyu hakupea pesa yote. Kitabu yangu inasema wewe nakudai 200. Sasa tufanye hivi. Kuliko tukosane bure sisi ni wanachama pamoja. Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Kama wana Island Men's Association tumeamua hivi. Hii 200 tutagawa kila mtu pesa sawa sawa. Tukishapea mtu kila mtu bahati yake, hiyo yako tutatoa 200. Na hiyo 200 tutagawa kila mtu. Wewe hatukupei kwa sababu wewe hiyo 200 yako haiko. Tuko sawa?
Umeongea bwana chairman.
Hey, nataka nijue kama tuko sawa kwa sababu tunafaa tukue fair. Tunajua kila mtu akifanya kitu anafaa kuwe fair. Kila mtu aridhike na pesa yake kwa sababu huyu mtu wa Nairobi akijua alituma pesa yake. Na hiyo 200 nikupee na wewe hukutoa, atasikia aje? Akienda Nairobi atatuma pesa tena.
Kwanza nitasikia vibaya.
Huyu kwanza mtu huyu tena akienda Nairobi next time hata ingia hii chama tena. Hapo ndio kutakuwa na shida. Sasa hii nafasi nataka nipatie kwanza secretary aseme kitu yote. Before tukimaliza secretary tutapatia sasa treasurer atuambie pesa yetu iko safe ama iko namna gani, kwa sababu tunajua ile ya ng'ombe ilikuwa sawa, tukagawana ng'ombe sawa. Sasa tunataka tujue secretary, Hii kitabu ni yako. Mimi nilikuwa nasoma, unajua handwriting naweza kosea mahali. Sasa hii kitabu naweza kuambia kile kitu uliandika iko sawa na pesa yetu iko sawa, kwa sababu kila mtu anajua akitoka hapa, ako na pesa ya kutosha. Sasa Mr. Secretary, nakupatia mimi kama chairman Mr. King, nakupatia mkono na mguu pia nakupatia, uanze kufanya kama wewe. Sasa tuambie hiyo kitu iko sawa ama namna gani?
Island Men Association Island Men Association Asante sana.
tuko pamoja. tuko pamoja.
Kitu nasubiri bwana chairman.
Ndio hiyo sasa.
Hatunipase pate pesa yangu. Ona kakoti akako vizuri sana.
Naona kama umeshadunga mapema. Unajua ukitoka hapa na hiyo pesa, wewe huwezi simamia nyumbani wewe.
Kuna bibi wawili lakini sijapanga pesa kwa bibi. Taongeza koti moja.
Tena.
Kuna kakuku huku nje. Kanasema kanataka usafi. Taongeza koti ingine.
Kazi yangu ilikuwa tu kutuma pesa.
Kila kitu yako iko sawa. Bwana chairman. Kitabu iko sawa.
Bas, sasa kama mwandishi mwenyewe amesema kitabu iko sawa, mimi kama chairman wa Island Men's Association. Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Chama tena ni mimi kama chairman. Nitakuwa nacheza kama mimi kuwa chairman. Najua mambo iko sawa mimi nikiwa chairman. Sasa ile kitu tunafaa tufanye. Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island. Mungu kama watu mmekula nyama bwana hii chama. Hamjakula nyama.
Mafuta mafuta.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Sasa hapo nyama imeanza kufanya. Wewe ulikula kichwa, kichwa inafanya kazi wewe.
Mimi nilikula matumbo.
Matumbo inafanya kazi. Wewe ulikula kichwa. Ndio. Mguu. Wewe usipige mateke hapa. Sasa hii kitabu nataka kurudishia. Naona nimpatie huyu treasurer. Yaani treasurer kwa Kiswahili inamaanisha mwekaji. Mwekezaji ama mweke. Najua shule pia nilikuwa mtu mjinga lakini sikuwa mjinga wa kuhesabu pesa.
Ilikuwa
mweka hazina.
Oh, ni mweka hazina.
Ndio huyo.
Oh. Mimi nilikuwa nafikiri ni mwekezaji. Oh, sawa.
Hatujui hazina ndio gani lakini ziko.
Bora pesa iko sawa, si ndio?
Ndio hiyo.
Sasa Mr. Omujo.
Niko.
Omujo, unajua wewe wanachama wamekuamini. Sisi kama Omujo Men's si Omujo. Unajua wewe kama treasurer, jina yako ina confuse na chama inaingiana sana. Kwa sababu mtu ameweka pesa ni mtu wa maana kwa chama. Akiamua kupotea na pesa, si chama itakuwa imeenda.
Ndio.
Sasa wewe Omujo, nataka utuambie pesa yetu iko namna gani. Hii kitabu secretary amesema iko sawa. Mimi nime confirm iko sawa. Sasa wewe mwenyewe pia jaribu kuiangalia. Pesa tumekupatia iko sawa, si ndio? Confirm.
Ndio hiyo.
Nimeangalia hii kitabu vizuri. Kila mtu alilipa. Sasa kuna jambo lenye limetokea.
Wewe, jambo liko kwa hiyo kitabu ama jambo liko hapa?
Kwangu.
Tuambie, mimi ndio chairman. Unafaa uniambie nielezee wananchi.
Sasa
wanachama.
Pesa yenye mlitoa. Sikubeba leo nikakuja naye.
Huyu jamaa anaongea nini? Jamaa anaongea nini?
Kwa sababu
ngoja kwanza, kati hapo kwanza. Wewe, kuna kitu unajaribu kuongea, inakuja kama ni interval, interface, backward ama kitu gani? Unajua sielewi. Jaribu kusema kitu inaeleweka. Unajua kila mtu anashangaa. What are you trying to tell us? Tell us something that is very possible. Not what are you saying?
Pesa yenyewe haijapotea, lakini sikutembea nayo. Pesa naenda kuleta iko nyumbani kwangu.
Oh, now you are coming to the point. Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Island Men's Association.
Tuko pamoja.
Hapo sasa furaha ya kila mtu imerudi. Kama pesa iko sawa. Hey.
Sawa, nakurudishia kitabu. Niende nilete pesa.
Unajua tuko kuna watu wako na speed. Huyu ako na mambo, huyu ako na mambo yake. Umesikia akisema hiyo koti haijavaa bure. Kuna mahali anaenda.
Kwangu si mbali. Dakika mbili tu.
Sawa, tunakupatia hiyo ruhusa. Kimbia unyo kwa nyama. Unajua shule nilikuwa mjinga.
Unya Max go.
Wacha mmoja akimbia alete hiyo pesa. Si mnaniamini kama mimi chairman. Pesa itakuja. Pesa hiyo itakuja hiyo.
Itakuja.
Pesa itakuja.
Hiyo pesa yako ama
pesa itakuja. Si pesa ameambia pesa iko yote.
Chairman mwenyewe tunakuaminia, wewe ni mkuu.
Pesa itakuja. Pesa itakuja hiyo.
Chairman tunakuaminia sana.
Hiyo pesa yako kweli.
Omujo, kwani Umoja amekuaje? Bro, shida nini? Ai! Kanyama hii nyama nayo ilikuwa na hey! Hey, Omujo.
Ulitafuta nyama ambayo iko na minofu. Ati sijui chama inaitwa sijui Men's Association. Mama yangu. Hii lazima niingie next year.
Nilikuwa simuamini. Mbona mtu anakalia na pesa hivyo?
Mimi hata nashangaa. Huyo mtu namuamini. Nimefanya naye kazi kwa utaratibu.
Umefanya na Omujo kazi, mbona hajafika? Tumekaa hapa tunamngoja akuje kwa nini?
Huyo mtu ni mtaratibu.
Ah, hiyo
Pesa wewe. Mtulie.
Hata kitu tumekupata wewe
Hey! Hey!
Sidonge.
Hey!
Sidonge, kumbe uko area.
Niko.
Hata tujui kama unakuanga area bwana.
Mimi niko. Hey, hey, hey.
Sasa Sidonge, hiyo salamu umeenda sana.
Niko. Yes.
Hatujakuja salamu. Tumekuja mambo ya chama na tuko na hasira sana.
Chama gani?
Tunatafuta kwanza Omujo ako kwa hii area. Omujo.
Mtu asiongee kuhusu Omujo. Mimi nimekula hapa nyama. Hey! Nimekula nyama kama nini?
Nyama ni hiyo chama yetu, hii chama tumekuja. Tumetuleta hapa sasa.
Mmeleta tena nyama ingine?
Tumetuma Omujo hapa sasa kuja kuchukua pesa yetu tumeweka ya chama. Omujo hajaleta pesa. Hiyo ndio ama namna gani wana Island Men's Association mnasema tumekujia pesa?
Tumekujia pesa.
Unaona? Tumekujia pesa hapa. Omujo ndio tunatafuta, ako wapi?
Hata mengi ni pesa tu.
Mama yangu.
Wacha kucheka. Oh, sasa unajua Sidonge unakuanga na unakuanga na jokes za ujinga sana.
Tumekuja
Agneta. Agneta.
Agneta.
Agi.
Anakuanga mtoto wa nani?
Ni kwa simu tu. Fiu. Simu tu. Fiu.
Wewe unajaribu alitumia Agneta pesa yetu?
Agneta.
Agneta.
Namuona tu kwa simu mara ati kuna ndege anaendesha. Agneta. Siku hizi na Agneta. Huu. Pesa yote hakuna. Alikuliwa pesa zote. Sijui Agneta, Aviator.
Unajua kitu unajaribu kusema Agneta na simu, Agneta na simu na ndege wanaingiana.
Agneta, Aviator,
Pesa yetu ndiyo amepanda ndege nayo.
Abi nini?
Agine. Alisema Agneta Aviation, Aviator.
Agneta. Anakuanga mtoto wa nani kwa hii kijiji huyu msichana? Ni msichana?
Agneta.
Hapana.
Agneta nini?
Ndege kwa simu anaendesha hivi. Mara huu.
Omujo ako na ndege?
Bwana Chairman.
Simu Agneta.
Wewe vile nafikiria ndio.
Hey.
Kuna Agneta kwa hii kijiji?
Mama yangu.
Vile anaeleza.
Agneta.
Simu. Ndege. Kuna mchezo hawa watoto wanacheza.
Mchezo tena? Na isikuwa na pesa yetu.
Kama ni hivyo, sijui tutafanya aje.
Agneta. Sasa
Ngoja kidogo. Kuna kitu sasa anajaribu kunielezea simu na Agneta.
Hii nasikianga tu kwa simu.
Hey.
Fiu! Alafu jamaa
Bwana Chairman.
Naanza kufikiria kitu pia mimi.
Hey. Kama ni hiyo mambo yenyewe kijana anaeleza.
Ni Agneta ama ni Agneta? Ni kitu iko tu inaitwa aje pia Fidwoti?
Agneta.
Sijasoma, inaitwa Aviator.
Wewe.
Aviator, bwana Chairman.
Hiyo kitu nasikianga ikifanya fiu.
Imekula watu pesa, imekula watu pesa.
Usikuwa unajaribu kuangalia pesa yetu nimefanya hiyo kitu inafanyanga fiu. Unajua kuna jamaa alikuwa amekaa na hiyo pesa. Fiu! Ndio imeenda.
Unaweza fanya mimi nilie.
Unajua ni pesa ngapi mnaongelea?
Pesa ngapi?
Shilingi 80,000 Kenyan shillings.
Hey!
Si pesa ya Uganda.
Hey!
Kama ni
Hey!
Hiyo si pesa ya Uganda wewe. Hiyo ni pesa ya Kenya.
80,000.
80,000 Omujo tumempatia cash man. Inatuma kwa M-Pesa tunatoa tunampatia anaenda kuweka.
Sasa bwana chairman, wewe nimesikia unaitwa chairman, hata nimeona hii tai yako.
But Mimi the only chairman in this country, the international chairman Mr.
Kweli wewe ni chairman.
King.
Sasa
naitwanga hivyo. Mimi ndio king wa chairman wote hii Kenya.
So, Let me tell you. Huyu jamaa wangu. Bwana Omujo ametoka huko mbio, anahema. Ametoka hapa mbio. Hata hajanisalimia.
Tumetuma kuja achukue pesa ama ako na pesa ndani?
Pesa gani? Agneta alikula. Hana hata shilingi. Sasa saa hizi mwende tu tafadhali, sitaki. Mwende, sitaki hapa kelele. Mwende bwana. Mwende. Mwende, mwende, mwende. Mwende, mwende. Haya nini? Tulikula toka.
Hatuwezi kubali.
Mwite, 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 mwite. Asante. Mganga, tuko hapa.
Yeah.
Tunakuja tusaidie.
Mundu bari sende chengwe.
Ndio hiyo mganga, kumbe unajua.
Nani ali kubutinyu?
Mganga.
Ajadu. Kuzoefu.
Akuwe mwenda wazimu. Ama mnasemaje wanachama?
Akuwe mwenda wazimu.
Akuwe mwenda wazimu.
Tangu nezende.
Pesa ndio hii.
Lete sende.
Mganga ndiye pesa.
Ah, sitaki. Weka hapa.
Wapi mganga?
Hapa juu.
Weka wapi pesa?
Weka hapa. Ya, haya. Wewe mwite mubonera. Mwite mubonera.
Lazima utusaidie mganga.
Haya.
Hiyo pesa tumehangaika nayo sana.
Sawa, sawa.
Ama mnasemaje watu wangu? Mwaka mzima.
Mgongo. Toka, toka, enda. Enda, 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 enda. Toka na mgongo.
Kila siku kwa msituni, vitu hata zitakuja kunidunga siku moja, na tu niweze kupata hata mtungi wa gas. Pia mimi niweze kupika na magasi. Watu wanapika huku nje na magasi na mimi natenya tenya kwa msitu ati natenya makuni.
Hey, baby.
Yes.
Mambo?
Mzuri sana.
Uko?
Mimi niko.
Hey. Unafanya nini?
Natenya makuni, ati natenya tenya hapa makuni.
Leo nimeomoka.
Hey. Hey, bwana wangu.
Hata usisituke. Pesa iko, pesa iko.
Mimi nataka hiyo hata niweze kununua mtungi wa gasi huku nje.
Sasa kuna jamaa wajinga huku.
Hey.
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 Yaani watu ni wajinga huku nje.
Wajinga sana.
Yaani watu wamenichukua mimi ni bank. Badala wachukue pesa waweke kwa bank, wananipea niweke. Sasa nimewaonyesha.
Leo. Leo pia tutakulako nyama.
Basi, pesa iko.
Iko.
Leo anza tu kufurahia ukiruka tu.
Hey.
Yaani hujaona na umefurahi, utafurahi namna gani?
Nimefurahi.
Ai, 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 ai. Pesa ni Yaani pesa ndio sabuni ya roho.
Hii pesa yote. Hey. Twende kwanza tu tununue mtungi wa gas.
Hii yote ni pesa bwana, yani.
Eh?
Leo lazima walie.
Leo mpaka tukule nyama.
Shika baby.
Ai, hii pesa yote.
Hii yote ni yako.
Yangu. Ni mtungi wa gas leo nimepata.